Suala liloulizwa hapa ni ketini mwanzo. Ketini. Mtu imamu ameata swala yenye rakaa zaidi ya mbili. Swala ikiwa na rakaa zaidi ya mbili huwa kuna tahiyatu ni ngapi? Mbili. Tahiyatu ya kwanza huwa ni sunna na tahiyatu ya pili ni ya lazima. Tahiyatu ya mwisho siku zote ni lazima. Tahiyatu ya kwanza siku zote ni sunna. Sawa? Tuko vizuri hapa. Sasa huyu imamu ni raka ya pili, atoka kwenye sijida ya raka ya pili. Ilitakiwalo ni nini afanye? Aketi, si ndio? Aketi. Sasa huyu imamu hakuketi, amesahau, akafanya nini? Akainuka. Maamuma wako aina mbili hapa, lazima tupate tena maamuma mmoja mmoja ajitolee na yeye. Baadi tatupa kazi. Mmoja aitolee hapa, ndo wewe. Hoyo aloko nyuma, wewe uangalia nani? Na hasa ukiwa mrefu ndo uzuri zaidi. Sasa hawa maamuma hawa tujalie hizi ni swafu mbili, si ndio? Swafu moja si imamu, nyinyi nyote mtasujudu sijida ya pili. Nisikizeni vizuri, manake mimi ndo nawategemea nyinyi, msinineneshe hapa. Nyinyi mtasujudu sijida ya pili, sijida ya pili ya rakaa ya ngapi? Ya pili. Rakaa ya pili baada ya sijida ya pili ya rakaa pili mwatakiwa mfanye nini? Tashahud. Sasa huyu imamu hatoketi tashahudi, atafanya nini? Atasimama. Akisimama mmoja nitaka aketi, mmoja asimame. Nani atasimama? Sikukwambia simama. Huyu akisimama wewe utamfuata katika kusimama, wewe utamkhalifu katika nini? Kuketi. Sawa sawa. Haya, sujuduni, sijida ya pili. Haya, inuka imamu sasa. Sasa umeona huyu alikuwa atakiwa afanye nini? Huyu alikuwa atakiwa akae. Wewe sasa mtu amesahau, wewe ulikuwa umfanye nini? Ha? Huyu amesahau, ilikuwa wewe atakaomwambie nini? Subhanallah. Lakini mwambie hiyo tu mara moja, subhanallah. Madamu umeona amesikia, sio subhanallah, wewe bwana subhanallah. Maana wengine kwa hasira bwana, subhanallah. Hey, taratibu. Huyu alikuwa ataka aseme subhanallah, kumkumbusha kama huyu kwamba umefanya nini? Umesahau. Sawa? Tuko sasa. Huyu amesimama. Hawa maamuma wako aina, wamekuwa aina mbili. Mmoja amemfuata huyu akasimama, mmoja amemfuata huyu, mmoja amemkhalifu akaketi. Upi katika hawa wako sawa? Kwa nini alosimama uko sawa? Huyu mwenyewe amekosa. Tuko hawa wawili, huyo hii ni rakaa ya pili, ilikuwa atakiwa imamu afanye nini? Aketi. Imamu hakuketi. Huyu imamu amesahau akasimama, na huyu amesimama. Huyu akayua imamu alikuwa atakiwa aketi, yeye akafanya nini? Akaketi. Hakumfuata imamu katika kuketi. Nani sasa katika kusimama, nani aliyoko sawa katika hawa wawili? Maanake hayo tokea msikitini, simekwambia utokea. Nani aliyoko sawa? Ha? Aliyesimama. Kwa nini uko sawa aliosimama? Ha? Sababu amemfuata imamu. Haya, sasa sikilizeni kwa makini na mimi. Rudi tena. Ukitaka kabla huyasimama keti, kuna kitako chaitwa jalsatul istiraha. Kuna kitako chochote kabla ya kusimama ni uzuri wewe kabla ya kusimama wakaa kidogo, kisha wapata kama pumzi ya kufanya nini? Ya kusimamia. Sawa? Hii yaitwa jalsatul Istiraha. Wewe zunguka huku. Nyi maamuma ndoni huku. Fanyeni kibula chenu ni hao watu. Si nikuonesha mfano? Ni mifano tu. Sasa mbona uswali kuelekea huko? Hawaswali, hawaonesha mfano wa kuswali. Maamuma ndoni huku. Sasa maamuma mtakaa mbele basi atakao design hiyo haiyatokea hiyo. Hawezunguka huko, ehe. Fanyeni kibla ni hicho hicho. Wewe bwana keti vile vile katika swala, wewe utaswali namna hiyo. Wewe swali huko kwenye swala. Aketini. Sasa mwanzo nitakaoonyesha hicho jalsatul istiraha Mbaraka, hufanya iye. Rudi nyuma Mbaraka, rudi nyuma, rudi nyuma kabisa kamera ikuone. Nimewaambia mimi watu kamera nilonayo ni moya, ningekuwa na kamera kama tatu hivi mimi ningeitoa nidhamu ya swala mutakamili maamuma waone. Simama yatakiwa vipi, yatakiwa, lakini kamera ni hiyo moya, angalia kazi hapo. Haya, Mbaraka onesha jalsatul istiraha ufanye hiyo. Umeona amekaa mwanzo kabla ya kuinuka. Umeona amekaa mwanzo, kisha ndo amefanya nini? Jamani, muko na mimi? Nimemgeuza kwenu kusudi mpate kufanya nini? Rudia tena. Pole Mbaraka, yote kuchokesha. Pengine na saumu imshishie. Hainuka. Umeona amekaa mwanzo. Si umeona mwanzo amekaa? Kisha ndo akafanya nini? Sasa ile yaitwa jalsatul istiraha. Sasa huyu akikaa jalsatul istiraha ashampa huyu advantage ya kuwa aweze kufanya nini? Kukaa. Kwa sababu alianza kikao kisha akakikata, lakini alianza kuanza. Mimi ukinijibu hunipa morali. Huyu kwamba mimi huzungumza na watu na wao wako hai kama mimi. Sio kwa mimi huzungumza kila mmoja ufikirie yeye tafuturuni. Tufunge darasa hapa. Mzee, ni wewe ndio uliouliza. Huyu hebu angalia tofauti hizi mbili. Mbaraka inuka bila jalsatul istiraha. Angalia hiyo ya kwanza. Jalsatul istiraha nakwambia ni kikao kabla ya kuinuka. Angalia bila ya jalsatul istiraha Mbaraka inuka. Ehe. Tutaka sauti ndio itajulikana tofauti. Ngoja. Tu, hebu. Ngoja, ngoja, ngoja Mbaraka. Toa hiyo. Zunguka. Salmini. Toa hiyo hiyo, toa. Hatoa na ile nyingine. Hii tia kwenye hapo waya. Tia hapo ndani. Pini hiyo huioni pini hiyo tia ndani hiyo pini. Pini hiyo hicho kidude. Umezima? Umezima wewe? Au umewasha? Hapa hii. Ndo nikuveshe. Haya, weka karibu ya mdomo. Haya, sasa tini sujudu nitaka uinuke bila jalsatul istiraha. Haya, bila jalsatul istiraha. Ehe. Umeona amekwenda moja kwa moja huyo. Umeiona sio? Tena bila jalsatul istiraha. Mzee angalia tofauti. Umeiona ini? Hii hakukaa jalsatul istiraha. Haya, sasa tupe jalsatul istiraha. Ni hiyo hiyo kuinuka, lakini ina na jalsatul istiraha. Ehe. Umeona? Umeona tofauti? Sasa hii jalsatul istiraha ni sunna kila katika wakati wataka kuinuka, kabla hujainuka mwanzo ukae kidogo. Lakini sasa anapokaa huyu kidogo, huwa ashawapa maamuma ruhusa ya na wao kufanya nini? Kukaa. Asa anayekaa, si ilikuwa ni mahala pa tahiyatu? Ilikuwa ni mahala pa tahiyatu, si mahala pa tahiyatu? Huyu alikaa hakukaa? Niambia amekaa, lakini alikaa hakukaa? Maadamu alikaa, ashamfungulia mlango wa huyu kufanya nini? Kukaa. Kwa hiyo huyu ameendeleza kikao, huyu amekikatiza kikao, kwa hiyo hana makosa. Huyu alokaa, si tu nyinyi mlinena alokaa amefanya nini? Ana makosa. Ikiwa huyu tutakwambia sema hivi, ikiwa huyu imamu Wakati wa kuinuka alikaa jalsatul istiraha, maamuma hana makosa kukaa tashahud. Ikiwa imamu hakukaa jalsatul istiraha, wewe umekitoa wapi kikao? Maana yule maamuma ukimuuliza mbona umekaa? Imamu alikaa kisha imamu akaikatiza ndiani, mimi nimeendeleza. Alikaa lakini hakukaa. Tumefahamu? Alikaa hakukaa? Alikaa. Kule kukaa ndio kumemfungulia huyu njia. Nini tufahamieni vizuri hapa. Kule kukaa ndio kumempa nani nafasi ya huyu maamuma kufanya nini? Kukaa. Lakini kama lao huyu ona bila jalsatul istiraha. Hii ni raka ya pili, raka ya pili alikuwa ataka kae nini? Tashahud. Bila jalsatul istiraha, ehe. Sasa alikaa huyu. Sasa huyu hana nafasi ya kukaa. Kwa wewe ukalia nini wewe? Maana utamuuliza lipi lilokufanya ukae? Ha, nilikuwa wewe mfuate huyu bwana. Huyu hakukaa. Wewe kumfuata huyu ni lazima, kukaa ni sunna. Kumfuata ni lazima. Tumefahamu hapa? Haya, kaa jalsatul istiraha. Si utafuta kukaa, utafuta kulala. Umeona? Sasa alipokaa amemfungulia mlango wa huyu naye kufanya nini? Kukaa. Sasa huyu alikaa kujua kwamba imamu yuwakaa, kumbe imamu yuwainuka, ile ni transit tu. Ile jalsatul istiraha nilikuwa ni nini? Na kawaida jalsatul istiraha katika raka ya pili hakuna, kwa sababu asli yenyewe kuna nini? Kikao. Umenifahamu? Jalsatul istiraha huwekwa katika kila kikao ambacho kwamba hakuna kikao. Mahala hakuna kikao ndo huwekwa nini? Jalsatul istiraha. Sasa huyu alipokaa kidogo, huyu atajua kwamba hapa mahala hakuna jalsatul istiraha, hapa iliyoko nini? Ni tashahud. Kwani tofauti ya jalsatul istiraha na tashahudi tofauti yake ni nini? Kile ni kikao na hichi ni kikao, tofauti yake hichi ni kirefu na hichi ni kifupi. Sasa mimi maamuma mmejuaje kwamba huyo jalsatul istiraha na mimi najua hapa mahala pa nini? Tashahud. Kwa hiyo mimi ile jalsatul istiraha huyu kwa nia, sababu huyu maana kufanya jalsatul istiraha yeye hajui kama hapa mahala pa nini? Tashahud, kwa sababu imamu haingiliki katika akili yake, sitaki tu kuketi tahiyatu, haingiliki, au sio? Au sio? Wenu mbona ukuketi? Sitaki. Ah, wewe hutufai basi kuwa imamu. Sasa hiyo tashahudi utaileta kwenye chakula? Hiyo tashahudi hailetwi ila kwenye swala. Sawa. Sasa yeye alipokaa ile jalsatul istiraha imenidhanisha mimi maamuma kwamba huyu hapa si mahala pa jalsatul istiraha, hapa mahala pa nini? Tashahudi. Na yeye maamuma akakaa kuwa ni nini? Amenifungulia mlango, hakunifungulia? Kwa hiyo hana makosa huyu. Na yule alofuata kwa kusimama hana makosa, kwa sababu ameona mimi kumfuata imamu ni muhimu kuliko kufanya hii sunna. Kwa hiyo wote wawili hawana makosa. Ha? Aula ni huyu alokaa, ikiwa huyu ameketi jalsatul istiraha, kwa sababu kuna uwezekano wa huyu imamu akawa kumbe amesahau akafanya nini? Kwa nini mimi sasa tena naende tena kisha nirudi? Umenifahamu? Kwa sababu kuinuka nitainuka mimi, sina budi. Kisha yataka ifahamike tena jambo moja, si huyu ameinuka, Allahu akbar. Huyu akishtuka mwana imamu amesimama akanena, ah, imamu amesahau, basi mimi hata niate tashahudi, mimi nifanye nini? Huyu hatolena tena Allahu akbar, hatonena, kwa sababu akileta Allahu akbar atakuwa amezileta ngapi? Na Allahu akbar kawaida ukitoka kwenye shida ni wani ngapi? Ima ni ya kuketi ama ni ya. Kwa hiyo takbira ya hapa ilikuwa ya kusimama. Kwa hiyo ndio ile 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 walikuwa wameshaileta, ndio hiyo atainuka tu sasa yeye bila takbira. Hakuna takbira hapa. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa. Tumefahamu jamani, imefahamika sura kidogo. Inshallah tuombeni Mungu, kuna siku itakuya video mutakamil, tuweke maamuma ambao ni mahodari wasintoe kilimi, manake haya masala very complicated. Sasa ewa twende hapa. Huyu si ameata tashahudi, keti utachoka kusimama. Si ameata tashahudi, litakiwalo kabla ya kupiga salamu asujudu sijida mbili zaitwa ni sijida za nini?
Asujudu sijida mbili, kwamba hizi sijida zaitwa sijida za nini? Sahau. Hizi sijida za kusahau ni sunna, si lazima. Ni lakini huyu imamu akisujudu, hawa maamuma hawana khiari, lazima. Hawameshikusahau alosujudu nani? Madamu imamu wako amesujudu, wewe kusujudu ni lazima kwa ajili ya imamu yako amefanya nini? Amesujudu. Tumefahamu? Manake hutokea sana hata hapa msikitini kuna watu, hata wewe mathalan, huyu alisahau tashahudi, simama ya Salmini, huyu uko kwenye raka ya mwisho, huyu uko kwenye tahiyatu ya mwisho, huyu ndo miskini imeingia kuswali, Allahu akbar, funga swala. Huyu uko kwenye tahiyatu, ukifunga swala kisha utakwenda kufanya nini wewe? Utafanya nini baada ya kufunga swala? Ha? Huyu uko kwenye tahiyatu mwanamume. Ehe, ukifunga swala huyu uko kwenye tahiyatu utabidi ufanye nini? Ehe, hakuna kusoma tahiyatu, hakuna kusoma Fatiha, hakuna kusoma dua al-istiftah. Ile Allahu akbar, imamu tutakuuliza uko wapi? Imamu uko kwenye sijida, nenda kwa sujudu naye. Imamu kwenye tahiyatu, nenda ukaketi tahiyatu. Hakuna Allahu akbar kabira. Kama unataka Allahu akbar kabira ndo umesimama. Kabira ni kwa imamu naye amesimama. Akiwa ameshaketi hakuna kabira. Mfuate kule kule aliyoko. Sasa huyu amemfuata. Imamu alisahau, huyu raka ya mwisho amekuwa amemdirika miskini. Imamu amesujudu sijda sahau. Mbona nkaa kisha yusujudu kunni? Hakuna kunni, wewe fuata tu. Pata ufidhuli wako, au sio? Sema mimi sitaki, kwani mimi ninasahau? We sasa maadamu si umemfuata mwenyewe, ungengojea mwanzo amalize. Maadamu umemfuata, hata hujui ni kwa sababu gani, ni kwa tatizo gani, ameata jambo gani, maadamu imamu amesujudu na wewe lazima ufanye nini? Sasa sujudu wewe sida sahau. Haya, ule huyu imamu wa pili, maamuma wa pili ndio. Wewe ndio mamu, wewe mamu ule maneno na maamuma ule ndio alikuwa ende naye mapema. Sasa huyu si ni mpia huyu, amekuja mwisho. Yule amesujudu na wewe lazima ufanye nini? Haya, sujudu. Umeona huyu lazima asujudu. Asemi mimi nilikuwa siko. Na ule alikuwa ni lazima kitambo, lakini mwenyewe si yuko wapi leo? Hii sijida sahau. Umefahamu? Sawa? Umeona sasa huyu sasa ameinuka ndo atapiga salamu. Sasa huyu lao angekataa akawa huyu ndo ule imamu wetu aswa. Ule ndo alosahau naye pamoja hakusujudu. Swala yake tabatulika. Kwa nini? Kwa sababu kumfuata huyu ni lazima. Ila anuilie mimi basi, mimi hapa mimi. Unajua ukimfuata imamu haimaanishi kuwa huwezi tena kutomfuata, lakini kwa sharti ya kuwa wewe umeamua mimi na imamu sasa basi. Basi bwana nitaswali kivyangu. Lakini usiseme bwana mimi basi, Yani kwa moyoni wasema basi. Mathalan umekuja umemwona imamu kama ule bwana alialikwa siku moja. Jamaa teja alialikwa magharibi kwenda kufuturu mahala. Tuseme ni kijana, nisipige kampiga mifano watu vijana wengine watakuwa wakali bure. Ni kijana cha Amu. Nene hapa ni Amu, maana yake ngine na jana Mombasa sije nikawaudhi. Sasa kijana cha Mkomani amealikwa Langoni. Akaja msikiti wa Langoni aswali, mpige mifano Mombasa hapa, shauri yao ukasirike. Tatupa kazi. Ni kijana wa Kibokoni amealikwa mtaa huu wetu hapa Mwembe Tayari. Sasa akayashibu hapa kuswali, akana wache niingie hapa mara moja nswali nikimbilie kula. Akiingia hapa msikitini magharibi, ye hutawadha imamu walallalin, ye akija watu amin, ye akafunga swala, Allahu akbar. Si imamu amemaliza Fatiha, baadaye imamu kumaliza Fatiha atafanya nini? Atasoma sura. Imamu akaanza bismillahir rahmanir rahim, Yasin. Yasin nitapata futari kweli mimi? Ule bwana akaamua simfuati Yasin. Hele, kuna kisa yeo na kawaida tumezoea hatujajaliwa kusikia Yasini nusu, au sio? Ukisikia Yasini maana mtu ushuka naye mpaka mwisho, au sio? Akanena hapa mimi nikimfuata huyu hawa labda ufuturu hapa hapa msikitini, mimi simfuate. Akavunda swala ule. Sawa si sawa?
Sawa? Lakini akivunda swala yule imamu, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka la minal mursalin, Allahu akbar, alitoa sauti, oye, mambo ya kutishiana maisha asiweko. Yeye ameshavunda swala. Yaani nitakalo kulizungumza kwamba kule kuamua kwamba mimi simfuati tena, sawa, kama ulikuwa una khiari kumfuata, ila ukibaki na yeye lazima alifanyalo imamu na wewe ufanye nini? Ulifanya. Tuko sio useme mimi sitaki kusujudu sahau, lazima usujudu sijda sahau, ila useme mimi na yeye basi. Tumefahamiana? Haya, tumalize swala la nne.